Sasa tuelekee huko mkoani Arusha ambapo shirika la umeme nchini TANESCO mkoa wa Arusha limeanza msako kwa wahujumu wa shirika hilo ili kuwafikisha katika vyombo vya kisheria ili kukomesha hasara kwa shirika na taifa kwa ujumla. Afisa usalama mwandamizi wa TANESCO Lenin Kiobia amesema katika msako huo wamebaini watu wanaoliibia shirika kwa kupitisha nyaya chini ya ardhi, jambo ambalo ni hatari kwa wananchi, huku baadhi ya wateja wakishirikiana na vishoka kuunganisha umeme kinyume cha utaratibu. Tupate taarifa zaidi.
Mafundi wa shirika la umeme nchini TANESCO wakiwa wanafukua nyaya za umeme zilizochimbiwa ardhini katika eneo la King'ori, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Operesheni hii imefanikiwa kuwatia nguvuni wahujumu wa shirika hili. Afisa usalama mwandamizi wa shirika la umeme TANESCO Lenin Kioba amesema ameamua kufanya zoezi hilo baada ya kuona kuna wateja wenye mita za umeme ambao hazijalipiwa kwa muda mrefu, lakini wanatumia umeme.
Unakuta kuna wateja wengi wana siku nyingi sana hawajanunua umeme, yani tunasema zero purchase, na tunajaribu kuwafikia. Lakini tulipofika hapa maeneo ya King'ori tumeona kwa mfano hao wateja wawili, tumeona kwamba huyu mteja mmoja hapa ana siku zaidi ya 950 hajanunua umeme, lakini tumefika hapa tumekuta anatumia umeme, na tulipomkagua vizuri zaidi tuligundua kwamba kuna viwaya amejiunganishia ambavyo kwa kutumia vishoka ameweza kuwa anatumia umeme na halipi. Sasa huyu tumebaini huyo wa kwanza na yule mwingine wa pili, na mwingine tulimuona hapo anatumia umeme amepitisha chini ya ardhi, jambo ambalo linaleta madhara. Umeme ni mzuri sana, lakini ni mbaya unapokuwa umetumiwa vibaya. Kwa mfano huyo aliyepitisha waya hizo chini ya ardhi inaweza ikasababisha kifo kwa mpita njia au mtu yeyote anayetumia barabara, au inaweza ikapelekea nyumba zikaungua.
Pia amesema wahujumu wa miundombinu ya shirika hilo licha ya kuwa wanahatarisha maisha kwa familia zao na majirani, bali wanasababisha hasara kwa nchi.
Katika sehemu tulizopita tulibaini pia kuna watu wengine wanatumia umeme bila kupimwa, yani tunasema direct tapping from the line. Kwa hiyo hao maeneo hao tuliwafanya operation usiku, tumefanikiwa kuwakamata na hao tumewapeleka polisi na kesi zinaendelea huko. Na maeneo mengine hao tulikuta tu watu wamekiuka zile taratibu za kutumia umeme, hao tunawashughulikia kama wateja waliokiuka taratibu za kutumia umeme.
Kwa upande wake, mhandisi na mdhibiti mapato wa shirika la umeme nchini mkoa wa Arusha, Hassan Juma, amesema wanaomba wateja na wananchi wawape ushirikiano katika kuwatambua wahujumu wanaounganisha umeme kinyume cha utaratibu.
Kwa tunaomba tushirikiane kuweza kuvumbua wale vishoka ambao wanatumika kufanya hayo mambo ambayo yanatia hasara sana kwa shirika, hasara kwa serikali na hatimaye kwa wananchi wote.
Uongozi wa shirika hilo la umeme TANESCO amesema zoezi hilo la kuwasaka wezi wanaotumia umeme kinyume cha utaratibu ni la kudumu ili kukomesha tabia hiyo inayosababishia shirika na nchi hasara. Sechela Kongola, TBC1, Arusha.